Nikiyataja hapa ni mpaka jioni. Hilo lilikuwa linahusu la saba na jambo la saba. Sasa naingia la nane. La nane. La nane. Nani anishikie kisemeo? Hilo ilikuwa la saba, tunaingia la nane. La nane ni maneno manne tena kwa serikali na wananchi. Ni maneno manne kwa serikali yetu sikivu. Baadhi ya wananchi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanatulaumu kuwa sisi viongozi wa dini tuko kimya, lakini hatuko kimya. Tuko kimya kwa kweli? Tuko kimya? Yaani si hawa, mimi nashangaa, Hatuko kimya. Lakini wakati mwingine ni lazima tuheshimu katiba ya nchi. Katiba ya nchi. Sasa maneno manne ambayo ningependa tuiambie serikali. Neno la kwanza, elimu duni. Neno la pili, uhuru wa kuabudu. Neno la tatu, somo la dini mashuleni. Neno la nne, siku maalum ya shughuli za kitaifa. Basi napenda nianze na neno hilo la kwanza kuhusu elimu duni. Taifa linaangamia. Askofu Rwoma tunaye msherekea jubilei hizo alisoma shule ya msingi, wakati huo tukiita primary school, darasa la kwanza hadi darasa la nne. Akafanya mtihani wa kumpandisha daraja kuingia shule ya kati. Shule ya kati ambayo ni middle school wakati huo, darasa la 5 hadi darasa la 8. Wangapi wamesoma darasa la 8 hapa? Mwamshe mkono. Darasa la 8, mwamshe mkono. Hao, naona wazee wa hekima. Darasa la 8 hao. Na nani mwingine? Baba Bilingi. Darasa la 8, mnaona wazee? Tena wazee wa hekima hao. Darasa la 8. Na sisi huku tuliusanusa darasa la 8 walishalipunguza, walishalifuta wakati huo. Kwa hiyo amesoma mpaka darasa la 8. Akasoma shule ya sekondari. Inahesabu la 8, hakuna kuruka hapo. La 8, la 9. Akasoma darasa la 9. Sasa ndio anavanga vanga form 1, kidato cha kwanza. Mara anaangalia namna kusoma ni darasa la 9 anashindwa. Nasoma kidato, najua kidato. Hadi darasa la 12, kidato cha 4. Kipindi cha dini wakati huo kilikuwa ni kila siku. Alafu uje ukose kusali Jumapili. Jumatatu unapata posho yako. Maana wenzako wanakuwa na kufahamu. Kulikuwa na kiboko kinaitwa mnyama. Yaani ni kiboko, ni mkwaju wa ngozi ya mnyama. Yaani ukipiga kiboko hicho haikatiki. Yaani kinakuingia vizuri kwenye makalio.
Mpaka unaeleweka uje ukose tena kusali Jumapili. Ndio alikuwa malezi hayo. Mtu unakuwa unalelewa, unamjua Mungu. Unamjua Mungu. Madarasa yalikuwa na milango. Madarasa yalikuwa na madirisha ya vioo vinavyoingiza mwanga wakati kuna giza sababu ya mawingu au mvua. Madirisha ya vioo. Siku hizi ni madirisha ya mbao. Mimi najiuliza haya madirisha ya mbao, watoto wanasomaje wakati kuna giza, kuna mvua? Wakifunga madirisha mvua isiingie ndani. Mnaendelea na masomo. Na umeme, hakuna umeme. Nimesema tuulizane maswali kwamba tutatoa hiyo mada, tunaulizana maswali. Hii ni elimu, madirisha ya mbao. Askofu Rwoma alisoma kwenye shule tangu shule ya msingi, ni madirisha ya vioo vinavyoingiza mwanga darasani. Kabati kubwa za vitabu, maktaba kila darasa. Sijui madarasa yakoje siku hizi. Mna kabati kubwa ya vitabu, maktaba. Kila wiki mtoto anasoma kitabu kimoja na anampelekea mwalimu, anakupa kingine. Watoto wanakuja na vitabu vya kusoma vya hadithi vya ngano huko nyumbani. Ni kwenda na kikombe cha uji na kuni. Wewe! Mazingira ya shule yamepambwa maua wakati ule. Na tulikuwa tunaimba maua mazuri yapendeza. Siku hizi mnaimba wimbo huo watoto wako shuleni. Huko huko ndio alichota kupenda maua na mazingira. Iko damuni. Na ukija kwangu maua ndio mazingira yote hayo. Maua. Watu wanakuja na shangaa. Wanaweza hapa ni Amerika ni Ulaya. Maua yote ni malezi hayo tulipata huko. Walimu walilipwa vizuri mishahara kwa wakati. Hiyo fani iliheshimiwa sana kwa sababu nalea taifa la kesho. Vipi leo hii mashule yetu kwa nini hayana umeme? Na tunasema Tanzania viwanda. Kwa nini mashule yetu haina madirisha ya vioo? Ni ya mbao. Mazingira yana maua na miti ya matunda. Kuna nyumba za walimu zina mkao gani? Kwenye geti la chuo fulani huko Afrika Kusini kuna bango lenye maandishi haya na nukuu: ukitaka kuangamiza taifa lolote bila kumwaga damu, huhitaji jeshi la vifaru au kutumia silaha za nyuklia. Njia nzuri ya kuangamiza taifa ni kuharibu au kuchakachua mfumo wa elimu na maadili. Ruhusu mbumbumbu waonekane wamefaulishwa na wasonge mbele hadi vyuo vikuu. Matokeo yake yatajidhihirisha baada ya muda. Mbumbumbu hao wakisha faulishwa kwa kupata vyeti feki au bandia, wagonjwa watafia mikononi mwa madaktari na manesi. Majengo yataporomoka mikononi mwa wahandisi na wakandarasi. Pesa zitapotea mikononi mwa wachumi na wahasibu. Utu utapotea mikononi mwa viongozi wa dini na jamii, viongozi wa vyama na serikali, na haki itapotea miongoni mwa mahakimu na wanasheria. Mwisho wa kunukuu. Tunahitaji elimu bora kwa taifa inayomwezesha mwanafunzi Kutatua changamoto za maisha ya kila siku nje ya darasa. Kuna mtu mmoja alifanya utafiti kuhusu elimu bora. Anasema elimu bora ina K10. K ngapi? Basi nikamwomba K hizo nije niwashirikishe. Zina maelezo mengi, lakini nyi wenyewe mtaenda mjisomee. Nitasoma K hizo kwa ufupi. K ya kwanza, kumcha Mungu. Kwa maelezo zaidi soma Sira sura ya kwanza aya 14. K ya pili, kusali. Soma barua ya kwanza kwa Tesalonike sura ya 5 aya 17. K ya tatu, katekisimo. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 5 hadi ya 9. K ya 4, kuandika. Soma Sira sura ya 42 aya 7. K ya 5, kusoma. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 13. K ya 6, kuhesabu. Soma Zaburi ya 90 aya 12. K ya 7, kazi au kilimo. Soma Methali sura ya 6 aya 6 hadi ya 11 na aya sura ya 10 aya 4, Sira aya 7, Sira sura ya 7 aya 15, alafu barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 3 aya 6 hadi 15. K ya 8, kucheza, kufurahi. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 16. K ya 9, kuwa na maadili bora. Soma kitabu cha Methali sura ya 22 aya 6. K ya 10, kuwa mwaminifu. Soma Tobiti sura ya 4 aya 6. Na wahenga wetu wamesema elimu bila maadili ni ubatili. Elimu bila maadili ni ubatili. Siku hizi nakuwa nashangaa, huwa natembea tembea, daktari alisema huwa nafanya fanyapo mazoezi ya kutembea kwa mguu. Napotembea nakutana na watoto wa shule wanatoka shuleni, lakini hakuna anayekuamkia, hakuna anayekuamkia. Mimi ni mkubwa kwa wingi, nimeshakuwa babu, lakini mtu anakupita, mtoto tu anakupita tu hivi hivi. Sisi tulifundishwa kuamkia na kusaidia wazee njiani, na kama unasafiri basi ukakuta umeshakaa, mzee akakuta amekaa, unampisha mzee anakaa, au mama mwenye mimba anakaa. Lakini naona mtoto amekaa, mama mwenye mimba au mzee anaingia kwenye basi, mtoto anaenda kukaa tu. Maadili elimu gani hiyo? Yuko kwenye simu, yuko busy kwenye simu, hawezi kumpisha mzee, hawezi kumwamkia mzee. Elimu bila maadili ni ubatili. Mimi napata bahati kupata shikamo. Ninapopata shikamo, kinachofuata, askofu, tunaomba miwa, tunaomba mape, ujue kwamba kuna ombi linafuata hapo. Ndio maana nimelima matunda kwa wingi na miwa nipate shikamo. Wahenga wetu wamesema, Walatini, non scholae sed vitae discimus. Tafsiri yake tunasoma si kwa ajili ya shule bali kwa ajili ya maisha. Na Biblia inatuambia mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hata sahau njia hiyo hata uzeeni.
Soma kitabu cha Methali sura 22 aya 6. Na wahenga wetu wamesema, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Je, unataka mtoto wako akue vipi na kwa mtindo gani? Basi inabidi tutathmini elimu yetu, la sivyo baada ya miaka michache na tayari tumeshaanza kuonja elimu, matunda ya elimu duni. Baada ya muda mfupi Tanzania itakuwa taifa la ajabu sana, ambapo vijana walioandaliwa kwa gharama kubwa kuwa rasilimali watu, wajenzi wa taifa, kuhudumu katika viwanda na sekta nyingine, watajikuta gerezani au watajikuta ni vibarua au manamba au watumwa katika nchi yao wenyewe, na wataunguza nyumba na viwanda na kuzika sekta hizo. Na jambo hili linajidhihirisha katika kukatika katika kwa umeme bila mpangilio na kuunguza kompyuta, taa na vyombo vingi vya thamani. Ndio matunda tunaanza kuonja hayo, kuzimazima umeme bila mpangilio. Ndio tunaanza kuonja matunda. Umeme unakatika, stendi inakwama, inasimama. Tusingoje haya yaendelee kutokea, tubadilike. Mwanasayansi Albert Einstein aliyeishi mwaka 1970 1879 mpaka 1955 alisema, na nukuu, dunia itaharibiwa siyo kwa watenda mabaya, bali kwa ukimya wa watu wema wakati maovu yakitendeka. Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo ninayarudia tu, yaishasemwa zamani nipo liambia taifa tarehe 21 Aprili 2029, Pasaka, wakati wa Pasaka ilipoadhimisha kitaifa Kayanga, ni kwa 2019. Asante sana. Ndio maana Walatini nasema repetitio est mater studiorum, kukariri ni mama wa taaluma. Na leo ndio napenda niyarudie kusudi mwenye masikio na afanye nini? Asikie. Basi mwaka 2019 hapo ilikuwa ni baada ya kipindi cha miaka 6 tangu kushuhudia balaa na janga la matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 2013 kushindwa vibaya katika mitihani hiyo. Baada ya janga hilo, jopo au tume ikiongozwa na waziri mkuu waliketi kuchunguza sababu ya kushindwa mtihani. Basi wakapitia majibu ya mtihani. Baadhi ya majibu, wengine waliandika majina na kuandika risala wakimwomba msahishaji amwekee alama walau 80 kwa 100. Mwingine alichora vipepeo. Wengine walipoulizwa katika mtihani Wa kipindi somo la historia, vita vya Majimaji vilikuwepo lini? Walijibu, muulize Bi Kidude, mimi nilikuwa sijazaliwa. Anajibu mtihani. Tume badala ya kuwataka wanafunzi hao warudie mtihani, wakariri mtihani, tume ilikaa ikaanza kuboresha matokeo ya mtihani. Mwenye division 4 akapata division 1 C2. Je, mwenye ushindi halisi division 1 aliboreshiwaje matokeo yake? Walioshindwa na walioshinda wote walienda kidato cha 5 na cha 6 mpaka chuo kikuu na kuhitimu na vyeti feki na kuajiriwa. Hata wengine walikuwa hawajui kuandika majina yao, na mbaya zaidi kuandika barua au insha. Awamu ya 5 ilikuwa imewasimamisha ajira. Hapo siendelee. Mahubiri yangu kwa serikali sikivu bado yanakumbana na kipima joto hiki ninachonukuu kutoka maandiko matakatifu. Mwenye maarifa akisikia neno la hekima, neno la busara, atalisifu na kuliongeza zaidi. Lakini mpotofu akilisikia hulidhihaki na kulitupa mbali kabisa. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura 21 aya 15. Neno la kwanza hilo kwa serikali sikivu. Neno la pili, uhuru wa kuabudu. Nini? Uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu umekuwa kero. Uhuru wa kuabudu umepoteza amani ya nchi. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ibara ya 19 kipengele cha kwanza kinasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kazi ya kutangaza dini, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Pia uhuru wa mtu kuamini dini atakayo, sheria ya 1984 namba 15 ibara ya 6 na sheria ya mwaka 1992 namba 4 ibara ya 9, sheria ya 2005 namba 1 ibara ya 6. Naomba Bunge, serikali iangalie upya kwa makini na busara na kwa haraka sana kipengele namba 2, yaani uhuru na mamlaka ya nchi kutoingilia uhuru huo wa kuabudu. Kuna utata wa nahodha wengi chombo huenda mrama. Namesema viongozi wa dini Kuna ubabaishaji, kuna ubabaishaji humo. Kuna viongozi wa dini na viongozi wa dini. Nijaribu kutofautishana. Sisi mapadre, maaskofu tumesoma, lakini mwingine analala usiku, askofu asubuhi anaamka ni askofu, na mnamfuata, mnamfuata. Akishaiba mavazi yetu na kayaweka, basi mnasema kumuuliza amesoma wapi huyo, nani kampa askofu? Hakuna mtu anayemfuata anayeuliza. Uhuru kwa baadhi ya wananchi, uhuru kwa baadhi ya wananchi wameutumia vibaya. Waingereza wanaita license au kupuuza sheria, kupuuza kanuni, desturi, mila, license, kufanya unavyotaka. Uhuru ambao hauzingatii kanuni, yaani uhuru wa kuabudu ambao hauzingatii kanuni, sheria, desturi, huo si uhuru. Hapo mamlaka ya nchi, serikali isijiweke kando, iingilie kati mara moja ili amani ya taifa itawale. Nitataja mifano michache ya dini zinazovuruga imani. Mosi, kuna dini ya kukanyaga mafuta ya upako. Watu wanaenda kukanyaga mafuta, badala yake wanakanyagana na kufa mamia kwa mamia. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Serikali iko kimya. Eti viongozi wa dini tusemezane, tukutane, tunajiweka kando. Pili, kuna dini ya kuabudu mashetani na kutoa makafara watu eti watajirike na wautawale ulimwengu. Sijui hivyo ndivyo visa vya watu kupotea na wengine kuokotwa wamekufa. Tatu, kuna dini zinakesha usiku kucha zikipiga kelele na kusumbua majirani na amani ya kijiji na mtaa, zikiomba pesa zishuke kama mvua. Dini hizo hazihimizi watu kufanya kazi, maana wahenga wetu wamesema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, bila jasho upati. Usipojiajiri kwa kazi halali, shetani atakuajiri kwa kazi haramu. Fanya kazi kama mtumwa au mjakazi, baadaye ishi kama mfalme au malkia. Nne, kuna dini au kundi la watu wanaitwa kamchape au lambalamba. Kamchape mshasikia? Au lambalamba linavamia vijiji na miji ya mikoa ya Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Hufanya ramli chonganishi kwa kuandaa wananchi kwamba hawana maendeleo kwa sababu kuna watu kati yao wana mzigo. Huita hivyo wakimaanisha uchawi, na kwamba watu wenye uwezo kiuchumi wako hivyo katika maeneo hayo kwa sababu wanaiba utajiri wa wananchi wenzao kwa nguvu za uchawi. Kwa ufupi, kamchape ni matapeli na wachonganishi. Nasikia wanatokea kule pwani. Na mbaya kabisa ni kuona kwamba karibu wote walioitwa wachawi na kamchape hao ni watu wenye uwezo kiuchumi, viongozi wa dini wakiwemo wachungaji wa madhehebu ya Kikristo tu na makatekista.
Hii imewapunguzia mamlaka ya kimaadili viongozi hao na wengine kujiuzuru tume na utumishi wao. Serikali, bunge na mahakama, mko wapi? Mambo yanapoenda vizuri mnasema tusiingilie kuonya, kukemea, kushauri. Yanapoenda vibaya mnasema mkemee, kemea. Tunapokemea mnafunga mdomo vyombo vya habari. Rejea tamko la maaskofu wa Kanisa Katoliki kuhusu kubinafsisha bandari. Tano, kuna Efata. Efata ni mtu ajitai mwingira anayetoa upako kwa njia ya ubakaji, ulawiti, kukatwa masikio na kupigwa marisasi ya moto kichwani, eti ni upako. Nimewaletea habari mimi, hebu niwape habari.
Si mbunge, kubali kushindwa bunge, lakini wananchi wapate kura, wapate kuishi vizuri.
Sikia.
Hatuwezi, Mheshimiwa Spika, wabunge wetu kuwa waoga. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa wabunge wa kununuliwa.
Tukafunga safari kwenda Sumbawanga, kilomita nyingi. Nilipofika, Mheshimiwa Spika, niliyoyakuta, niliyoyaona, nilibadilisha mtazamo wangu kuhusu wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuta umaskini uliopindukia kwa watu wa vijiji vile, hawana mahali pa kulima. Watu wa Sikaungu mwaka huu hawajalima kabisa, hata chakula kitakuwa cha kukipata. Nimekutana na watu wamekatwa masikio, nimekutana na kina mama walio umri mkubwa kabisa wamebakwa. Mheshimiwa Spika, nimekutana na kijana amepigwa risasi ziko kichwani, nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale nilijiuliza swali moja, huyu naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amwoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu.
Kigongo, ngoja tuliweke sawa. Akitajwa mtu mmoja kwa jina lake atakuwa hajatendewa haki na Bunge. Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe hoja yangu iwe hivi: hivi huyu Efata kweli, huyu Efata kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani?
Mheshimiwa Spika, najaribu kujiuliza hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali tumeonyesha mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PFCD walitoa wapo.
Angeliwakemea wangemwelewa kama baba yao, lakini mpaka kuona yanaendelea, na yeye ujue amebless, amebariki hicho kinachoendelea katika. Tuache kumung'unya maneno, na yeye amebariki kinachoendelea. Yeye kama kiongozi, mara zote washirika wanakuwa wanawaheshimu sana viongozi wao wa dini na wanakuwa wanaheshimu sana misingi ya dini yao. Endapo kiongozi huyo wa dini yao atakuwa anaongea au kukemea hayo ambayo anayafanya, lakini kuona wanaendelea watu kubakwa miaka nenda miaka rudi, wanaendelea kubakwa, wanaendelea kupigwa risasi, wanaendelea kulawitiwa, wanaendelea kufanyiwa ukatili. Njia iko hapa, lakini wanaambiwa wakazunguke sijui wapi huko. Ujue na yeye amebariki, amebariki.
Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efata anajulikana ni nani? Eh? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi na shirika la imani za kiroho, ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hawa wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanadungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana, hapana Mheshimiwa Spika, eh? Haiwezekani Mheshimiwa Spika, eh? Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Usipita huku, mkipita huku tu kwa jina la Kukikuta ndicho hicho. Sasa ni vizuri, Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana.
Watu wanapotea kimya, watu wanauawa kimya, watoto wanapotea kimya, watu wanatekwa kimya. Mengi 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 ambayo yanakuwa yanaendelea, ambayo kama viongozi wa dini ndio waliokuwa wanatakiwa wakemee. Viongozi wa dini ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuongea, lakini wako kimya. Nini maana yake? Hiki ambacho kinakuwa kinasemwa kinaendelea kule, hiki ambacho wanaongea wabunge, hiki ndicho kinachofanya viongozi wengi wa dini wanyamaze kimya, waogope kuchomolewa fresh.
Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu Efata. Mheshimiwa Spika, huyu Efata amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nimesema nampenda Yesu, na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu Efata, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba ya nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja afanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja ifanye vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa, hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanya yote haya, mtu afikishwe hata polisi.
Tulivyowakuta.
Mtu afikisha siku polisi, mtu anapigwa risasi kichwani eti ni upako, anabakwa eti ni upako, eti ni dini. Serikali haina mamlaka ya kuingilia uhuru. Huo ni uhuru gani huo? Sita, kuna mambo mengi sana ya ajabu na ya kutisha yanayofanyika vijijini na mitaani na wachungaji, mfano toka Nigeria, Kongo na Marekani. Mambo mengine yanasikika huko Kenya ambako watu wanafunga chakula mpaka wanakufa ili kumwona eti Mungu. Kwetu Karagwe na Kyerwa tuna Barungi, Wabarikiwa, Umurembo na kadhalika. Serikali hasa rais wetu mpendwa, tunaomba uige mfano wa Togo. Togo iliyokomesha utapeli. Kiongozi mkuu wa nchi hiyo aliona wananchi wanaibiwa mno, hasa na manabii, mitume, wachungaji na maaskofu kutoka Nigeria. Walikuwa wanamiminika huko Togo. Akapitisha amri inayomtaka kila anayeanzisha dini atimize wala mambo saba. Mosi, aoneshe cheti cha kuhitimu chuo cha Biblia na teolojia kinachojulikana nchini au nje ya nchi. Pili, aeleze utaratibu uliotumika kumpa unabii, uchungaji au askofu. Tatu, aoneshe anawajibika kwa nani au chombo gani. Mfano, Askofu Rwoma akiwa padre alikuwa anawajibika kwa Askofu Nestori. Akiwa askofu anawajibika kwa maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TC, na anawajibika kwa Baba Mtakatifu Papa aishie Roma, makao makuu ya Kanisa Katoliki. Nne, mali ni ya nani na akifa atarithi nani? Nne, mali ya huyo mtu ni ya nani? Ni yake binafsi au ya nani? Na akifa atarithi nani? Tano, jamii inanufaikaje kiafya? Mfano, ujenzi wa zahanati, hospitali. Inanufaikaje kielimu? Ujenzi wa mashule, vituo vya yatima, Walemavu, watoto wa mitaani, visima vya maji na kadhalika. Sita, yeyote anayedai anafufua wafu aende mochwari ya hospitali ya serikali akafufue na apewe certificate au cheti kuwa na uwezo wa kufufua wafu. Saba, yeyote anayejigamba kuponya apelekwe ICU au vituo vya walemavu aponye wagonjwa hao na apate uthibitisho wa mkuu wa kituo hicho. Mimi naongezea la nane. Nane, Biblia inatupa kipimo halisi cha dini ya kweli, na serikali ingetumia kipimo hicho kupima kama hii dini ni ya kweli au si ya kweli, na ingilie kati, isijiweke nje. Na nukuu, dini iliyo safi na isiyo na itilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usitafuriwe na ulimwengu huu. Mwisho kunukuu kutoka barua ya Yakobo sura ya kwanza aya 27. Basi huyo mkuu wa nchi alipofanya hivyo, zilikuwa kelele nyingi sana kuwa anaingilia uhuru wa kuabudu, lakini alipuuza. Leo hii Togo ndiyo nchi pekee Afrika Magharibi hakuna haya mazingaombwe, hakuna utapeli. Hata TB Joshua hakuthubutu kutia mguu Togo. Kwa upande wa Uislamu, amiri jeshi mkuu alipoona sijui hawa Answar mvutano kila siku, akawaita wote Ikulu, akawaambia, nyinyi nyote si mnadai kiongozi wenu alitoka Saudia? Sasa ndege hii hapa, mwende na waziri wangu Muislamu wenzenu mkaone nini wanafanya Saudia. Hicho mtakachokiona ndiyo nitakiruhusu hapa. Ndege iliondoka na watu 100, wakaenda kuongea na mufti mkuu wa Mecca, wakaelezwa utaratibu, ndio huo unatekelezwa hadi leo. Togo hakuna mvutano baina ya Waislamu. Mfano, akianza kufunga ni wote, ili wote wanasali siku moja. Mnaonaje? Alipatia au alikosea? Waislamu wa Togo wanashukuru sana kiongozi huyo. Alikuwa Mkatoliki, lakini aliona hatari ya Waislamu kutoelewana. Huko Rwanda, Rais Paul Kagame amefunga nyumba za ibada zaidi ya 7,000 na akiwadai hayo masharti kwamba kama myatimiza haya nafunga, na amefunga. Amani iko Rwanda. Kwa nini serikali yetu inaona kigugumizi? Nauliza, kwa nini naona kigugumizi? Uhuru wa kuabudu umeporomosha amani ya taifa. Kilichobaki ni wimbo Tanzania kisiwa cha amani, ndio tumebaki na wimbo. Hilo neno la pili. La tatu, somo la dini. Imekuwa inasemwa serikali haina dini, lakini wananchi wana dini. Kwa hiyo viongozi wa dini husika wanatakiwa kuwafundisha watoto wao shuleni na vyuoni somo la dini na maadili, na serikali iwaweke kwenye payroll, maana wanalipa kodi na kulea taifa katika maadili. Niliwahi kuliambia taifa mwaka 2019 kuwa mtu aliyefeli kipindi cha dini hapaswi kuajiriwa na serikali, na hii itapunguza mafisadi. Lakini nilipata shida. Wengi walipigia kelele, kumbe kule bungeni wengi walifeli kipindi cha dini. Walifeli kipindi cha dini. Ukisema tukilipitisha hili tunafukuzwa, ila tuna ajira hapa. Ndio akaendelea kusisitiza kwamba serikali ina dini, kila dini wajibike yenyewe huku. Nilipojadiliwa ilionekana wengi walifeli kipindi cha dini, hoja hiyo ikapigwa teke, maana waajiriwa wengi kibarua kingota magugu. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na CCT, Christian Council of Tanzania, kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10 tulikaa pamoja tukitengeneza mitasari ya somo la dini kuanzia awali mpaka chuo kikuu, kusudi iende bungeni ipitishwe na somo la dini na Biblia lihesabiwe alama katika ushindi wa mtihani wa taifa. Na mitasari hii tuliweka kabatini tukisubiri bunge likae tena kuweza kuruhusu. Nimeleta kuonyesha tunayo mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili kwa shule za awali huko hapa, ulikamilika mwaka 2011, na kila mtasari kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi aliupitisha akaweka sahihi yake hapa, angalia. Alafu mtasari kwa shule za msingi na mwenyewe ulipitisha wakati huo huo mwaka 2011 kwa shule za msingi. Mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili kwa shule za sekondari tunao hapa. Mambo yamepangiliwa vizuri kitaalamu. Mtasari kwa kidato cha 5 mpaka cha 6, Divinity Syllabus for Secondary Schools, tunao hapa. Tuna mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili, mafunzo ya ualimu ngazi ya stashahada hapa. Tuna mtasari wa elimu dini Katoliki na maadili kwa mafunzo ya walimu ngazi ya cheti. Tuko vizuri, makofi. Hatubabaishi, hatuko kimya, lakini vinapoenda bungeni wanavizima hao waliofeli kipindi cha dini. Wanataka na watoto wetu na wajukuu wawe hivyo hivyo. Taifa liendelee kuangamia, taifa linaendelea kuangamia. Okay, vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zetu Waislamu kwa kuvaa sare yao shuleni, utambulisho, hijabu, baibui, mtandio, kizoro. Mimi nawapenda sana ndugu zangu Waislamu, hawana aibu na dini yao, wanajitambulisha. Dini na madhehebu mengine je?
Basi nazo serikali ziruhusu iweke sare ya shule kando na kila mtu avae utambulisho wake, rozari, misalaba, medali za watakatifu. Na kama dini nayo sare, basi ivaliwe shuleni, wapagani wavae ilizi zao. Hilo jambo la tatu. La nne kwa serikali, siku maalum ya shughuli za kitaifa kama shughuli za kampeni, kupiga kura, shughuli hiyo isifanyike siku za Ijumaa, yaani siku za sala kwa ndugu zetu Waislamu, siku ya Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato, na Jumapili kwa Wakristo wa Katoliki. Wananchi waruhusiwe kusali, kujiombea, kuombea viongozi wetu kwa ujumla. Kama kuna shughuli za kupiga kura ziwepe Jumanne, maana Jumatatu ni kuandaa maboksi na namna ya kuyasambaza. Ukiweka Jumatatu hawatapata muda wa kusali, Jumapili watakuwa wanaandaa maboksi na namna ya kuyasambaza. Kwa hiyo Jumatatu iachwe huru. Kwa hiyo wananchi waruhusiwe kusali. Siku za kupiga kura ziwepo Jumanne au Jumatano, siku mbili hizo, Jumatano, Jumanne au Jumatano. Kama nilivyosema, Jumatatu iwe siku ya kusambaza kura na Alhamisi siku ya kuhesabu kura, kusudi isingiliane na Ijumaa siku ya kusali. Mmeelewa hapo? Basi kama mmeelewa, naingia sasa jambo la tisa. Hilo kuwa ni jambo kwa serikali. Naingia jambo la tisa.